Wewe ndio Wenge?
Ndiyo, ndo mimi.
Okay. Nina mzigo wako hapa nimepewa nikuletee. I hope kama wewe ndio Wenge basi umefika salama.
Hii barua ni ya nani?
Ni yako?
Yaani namaanisha imetoka kwa nani?
Oh. Ni kwa Joseph.
Jo.
Yes.
Karibu sana mtazamaji wetu wa BMP Entertainment. Kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia kupitia chaneli hii ya BMP Entertainment Bongo Movie Pro Max, basi nikusihi na nikuombe pia ubonyeze neno subscribe ili kujiwekea uhakika wa kupata notification pindi ambapo tunakuletea episode inayofuata. Lakini leo nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipande cha 63 baada ya kutazama kipande kilichopita cha 62. Mambo mengi yamejitokeza katika kipande hicho cha 62, na leo hii nipo tayari kabisa kwa kufanyia utafiti na uchambuzi yakinifu juu ya matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika episodi iliyopita. Nitakupitisha katika sakata la Ima na mdogo wake Salma. Ni kwa nini Ima amempeleka Salma katika nyumba ya kina Baruti, kwa maana kwenda kumkabidhi kwa Baruti? Ni kwa nini na ni busara kiasi gani kwa Ima kumpeleka kwa Baruti, au palikuwa pana uwezekano wa bado kuendelea kumlea akiwa pale nyumbani? Hicho tutaenda kukijadili kwa pamoja, lakini nikusii katika hilo, unaweza ukaandika chochote katika eneo la comment kwa maana ya kuweza kujadili kwa pamoja. Lakini sambamba na hilo tutaenda kujadili kwa pamoja sakata la mwenyekiti Zuberi pamoja na wafuasi wake, kitendo walichokifanya kumpoteza kabisa kabisa aliyekuwa mjumbe wa kamati za siasa hapo kijijini ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mama Simba. Amepotezwa vikali kabisa katika ulimwengu kwa sababu alikuwa anashikilia baadhi ya misimamo ambayo ilikuwa ni kinyume kabisa ya misimamo ya mwenyekiti Zuberi. Tutaenda kuangalia ni namna gani hivyo vitu vimetokea na madhara yake na pengine ni kwa nini vimejitokeza katika tamthilia hii. Basi nikualike katika uchambuzi yakinifu huu ambao ninaenda kukuletea. Moja kwa moja tuanze katika swala la Mama Simba. Ni kwa nini Mama Simba amepotezwa kabisa katika ulimwengu? Na aliyefanya swala hili tunamfahamu ni mwenyekiti Zuberi. Ni kwa nini amefanya? Ni kwa sababu aendelee kujiwekea utawala wa kudumu katika kijiji hicho, kwa sababu Mama Simba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatamani kumtoa katika madaraka yale. Sasa ni kitu ambacho kisichowezekana kutokana na nadhiri ambayo alikuwa tayari ameshaiweka mwenyekiti Zuberi kwamba hakuna yoyote ambaye ana uwezo wa kumtoa katika nafasi yake. Sasa kitu kikubwa ambacho alichokifanya kwa maana ya maamuzi aliyoyafanya mwenyekiti Zuberi basi ni kumuondoa na kumtupa katikati ya mashamba ambayo alikuwa tayari amewaambia wananchi wasiweze kufanya shughuli zao za kilimo. Una maoni gani? Una kitu gani ambacho unaweza ukashare katika hicho alichokifanya mwenyekiti Zuberi? Unaweza ukatuandikia katika comment section ili kuendelea kupata mtazamo wa pamoja. Na tumeona baada ya hilo mwenyekiti Zuberi alichokifanya ni kwamba ni kwenda kujipongeza pamoja na vijana wake ambao walishiriki katika mauaji ya kwanza ya Mzee Mbonde ambaye alikuwa ni baba yake na Joe. Leo hii wameshiriki katika zoezi la pili la kutoa uhai wa mtu ambaye alikuwa ni Mama Simba. Hizi damu ambazo zinamwagika katika jiji hichi naamini zinaweza zikarudi katika namna moja ama namna nyingine. Kile ambacho tunakijadili hapa ni kwa namna ya kutaka watu kujifunza na kuongeza uelewa katika tamthilia hii, lakini Tukitupilia mbali kitendo hicho ambacho kimefanywa na mwenyekiti Zuberi, basi tutazame kwa ukaribu kabisa sakata la Ima na mdogo wake Salma. Ima baada ya kufahamu kwamba aliyempatia ujauzito mdogo wake Salma ni Baruti, basi ameamua kufanya uamuzi wa kumtoa kabisa, kumfukuza vikali kabisa mdogo wake Salma na kumpeleka kwa Baruti. Hili alilolifanya Ima, wewe kama mdau wetu unalitazama vipi? Tuandikie katika ukurasa wetu hapo chini kwa maana ya sehemu ya comment, na ili kupata uelewa wa pamoja. Ima amempeleka kwa Baruti, lakini kilichotokea ni kwamba Baruti ameweza kukubaliana na maamuzi ya Ima kumleta pale kwao, kwa maana ya kumkabidhi aishi naye. Amelipokea swala hilo kwa moyo kabisa mkunjufu na kuingiza mizigo yake ndani, lakini balaa limeanza kwa Kijiko. Kijiko hakubaliani kabisa kabisa na maamuzi aliyoyachukua Baruti kumpokea Salma, na huku akimsihi anaweza akamkana. Swala hili umelipokeaje? Naomba uandike hapo chini katika comment section ili kujua mitazamo ya watu mbalimbali ambao wanaendelea kufuatilia tamthilia hii kali kabisa kuwahi kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambayo inafahamika kwa jina la Pressure. Hii ni BMP Entertainment na nikusihi kabisa ubonyeze neno subscribe kama bado ama kwa namna moja ama nyingine umesahau kubonyeza neno subscribe, basi nikusihi kabisa uweke muhuri wa moto hapo katika kubonyeza neno hilo ili kujihakikishia kupata uchambuzi yakinifu, uchambuzi ambao umekizi vigezo kukuletea wewe hapo. Kwa hiyo bonyeza hapo ili uendelee kupata vipande na vipande vinavyofuata. Hii ni BMP Entertainment na mimi ni Mrisho Wise.